Ramadhani, Ramadhani yetu njema imetena tufikia, tufungeni kwa wema tupate malizia, tufungeni kwa wema.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yangu, tukumbuke kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mweza wa kila kitu. Tukumbuke kwamba sisi tuna haja kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakapomuomba Mwenyezi Mungu hayamaanishi kwamba tunamzidishia chochote, na tukikosa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayamaanishi kwamba tunampunguzia chochote. Aya nyingi katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka wazi, yeye ndiye ambaye kwamba aliyetumba, yeye ndiye ambaye kwamba anayeturuzuku, yeye ndiye ambaye kwamba anatupa chochote tunachohitajia, yeye ndiye ambaye kwamba yuko karibu na sisi, yeye ndiye ambaye kwamba anajua kesho yetu, na yeye ndiye ambaye kwamba anajua kila kitu ambacho kwamba sisi tunachofikiria. Kwa hivyo kabla tujatanguliza chochote, tumtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tutakapojaribu au tukirudi kwa sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuoni sifa aina yoyote ambayo kwamba ina uchafu ndani yake. Tunapata Mwenyezi Mungu ni mkamilifu, tunapata Mwenyezi Mungu ni mwenye kurehemu na kuhurumia. Tunapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuhurumia zaidi hata kuliko wazazi wetu ambao kwamba wametuzaa sisi. Kwa hivyo hatuwezi dhania chochote isipokuwa tunamdhania Mwenyezi Mungu mema, isipokuwa kila wakati tunajua kwamba kwake kunatoka mambo mazuri. Ama takaporudi sisi kwetu sisi wanadamu, la, si hivyo. Kwetu sisi wanadamu ni mangapi ambayo kwamba machafu tunayoyatenda sisi wanadamu. Leo tutakuwa waumini, kesho tunakuwa watu wengine, kesho kutwa tunabadilika, kesho ingine mtu anakuwa vile. Yani hatuna hali thabit au hali thabiti kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika dua inasema, katika kipande hiki kinasema, Allahumma ghayyir su'a halina, ewe Mola, ghayyir, ighairi na ibadilishe sua halina, hali mbaya ambayo kwamba sisi tulimo, hali mbaya ambayo kwamba sisi tunaishi ndani yake, hali mbaya ambayo kwamba ndo asili yetu sisi. Nikisema asili yetu namaanisha kwamba wanadamu sisi tunabebwa na Iblis, wanadamu sisi tunabebwa na shetani, wanadamu sisi tunabebwa na matamanio. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu katika hii dua inasema, Allahumma ghayyir su'a halina, ewe Mola ighairi na ibadilishe hali yetu mbaya, bihusni halik, kwa hali yako ambayo kwamba ni nzuri, kwa hali yako ambayo kwamba ina ukamilifu ndani yake, kwa hali yako ambayo kwamba ina usafi ndani yake. Kwa hivyo tumwombeni katika mwezi huu wa Ramadhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atuweke katika karama yake, atuweke katika sifa zake njema, atuweke katika hali nzuri, abadilishe hali yetu mbaya na ovu ambayo kwamba sisi tunaishi, twende kwa hali nzuri ambayo kwamba ni hali ya ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba ni hali ya kupata rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba ni hali ya kupata maghfira kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.